Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwanza nichukue fursa hii nimshukuru Mungu kwa kuwa ametujalia tumekutana hapa, lakini nichukue fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika nikushukuru wewe, lakini nichukue fursa hii niwashukuru sana wajumbe wa kamati hii ya Katiba na Utawala na Sheria, lakini pia nichukue fursa hii niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa namna ambavyo wametoa michango yao, michango ambayo kwa kweli iko very constructive na inaonesha wazi kwamba wametoa michango hii wakiwa wana mustakabali mwema wa kulijenga taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nichukue fursa hii nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa wanayoifanya hasa katika kuusimamia, kuulinda, kuendeleza na hatimaye muungano huu kesho kutwa unakwenda kutimiza miaka 61. Mheshimiwa Spika, nchi nyingi sana duniani zilijaribu kutaka kuungana, lakini zilishindwa na ziliishia njiani. Leo nchi yetu inakwenda kutimiza miaka 61 ya muungano huu. Ni kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu, na mwanzo ni kwa sababu ya busara ya viongozi wetu wa pande zote mbili. Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi wana busara ya hali ya juu katika kuulinda na kuendeleza muungano huu. Lakini uwepo wa kamati ya pamoja inayoshughulikia mambo yote ya muungano na kuhakikisha kwamba panapotokezea jambo lilileta mgongano, kamati hii inakutana kwa kushirikiana pande zote mbili ili lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba muungano huu unaendelea kubakia salama. Lakini kubwa zaidi ni nia na dhamira ya viongozi tulionao. Watanzania bado wana nia na dhamira ya kuendeleza muungano huu. Maana yake ni kazi kubwa inayofanywa na viongozi wetu. Mheshimiwa Spika, hapa kumekuja hoja ama moja miongoni mwa mambo yaliyozungumzwa ni jambo la uwepo wa ofisi za muungano. Kwanza, uwepo wa ofisi ya makamu wa rais inayosimamia muungano kwa upande wa Zanzibar, lakini uwepo wa ofisi za kudumu za baadhi ya ofisi kupitia wizara ambazo zina mnasaba na muungano kwa upande wa Zanzibar. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, nataka niwaambie Watanzania kwamba zipo taasisi 33. Zote hizi ni taasisi ambazo zinagusa kwenye muungano, na kati ya hizo 21 tayari zimeshakuwa na majengo yao yenyewe. Lakini kikubwa zaidi nataka niwaambie waheshimiwa wabunge kwamba tayari ofisi ya makamu wa rais muungano tumeshaanza mchakato wa kutafuta ofisi itakayokuwa ndiyo ofisi ya waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais kwa upande wa Zanzibar. Kubwa nataka niwaombe tena waheshimiwa, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ndani ya kipindi chake, zaidi ya changamoto 15 zimepatiwa ufumbuzi. Changamoto hizo zimepatiwa ufumbuzi kwa lengo la kuhakikisha kwamba muungano huu unaendelea na unadumu. Nataka niwaombe Watanzania, muungano wetu ndio utaifa wetu. Tuendelee kuenzi muungano wetu kwa ajili ya maslahi mapana ya vizazi vijavyo vinavyokuja. Mheshimiwa Spika, naomba kupokea taarifa hii, lakini tuambie tu waheshimiwa wabunge yote walioyaelekeza na walioyachangia pamoja na kamati tunakwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, asante.